Ijue nyota yako. Karibu tuiangazie nyota ya mapacha. Hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 21 Mei na 20 Juni au wenye majina yaliyoanzia na herufi C au O au K au G. Asili yao ni upepo, sayari yao ni Mercury ama Atwaridi. Siku yao ya bahati ni Jumatano, namba yao ya bahati ni 6. Malaika wake anaitwa Rafael au Mikael, na jini anayetawala siku ya Jumatano anaitwa Bakan au Ophiel. Herufi ya Jumatano ni T. Rangi zao ni bluu, njano, njano ya machungwa. Wenye nyota hii wanashauriwa kinyota wapake au watumie rangi za njano au bluu isiyoiva ambayo inapendeza ndani ya nyumba. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi ya samawati ama sky blue. Rangi inayowapa uwezo wa kifedha ni rangi ya kijivu na rangi ya fedha. Kito ama jiwe ni agate, aquamarine, celestite, howlite, chrysocolla, quartz, emerald na diamond. Madini yao ni fedha. Manukato yao ni marashi ya murujuani ama lilaki, maua ya rangi ya zambarau isiyoiva ama yungiyungi, lily of the valley. Mambo muhimu. Sifa zao ni kubadilika badilika katika mambo au maamuzi yao. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni kuwa na fikra za ndani kuliko za juu juu. Maadili yao ni ujasiri katika mawasiliano, uwezo wa kufikiria haraka haraka na uwezo wa kujua kufahamu vitu kiharaka. Tabia za kujiepusha nazo ni kusengenya, kuumiza wengine kwa maneno makali, mambo ya juu juu na kutumia maneno ili kuwapotosha watu ama propaganda. Ushirikiane na nani? Nyota za watu ambao wanaelewana nao ni nyota za mizani na ndoo. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota za mashuke, mshale na samaki. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya samaki. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya kaa. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya mizani. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya mizani. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za ng'ombe na ndoo. Kipaji cha mapacha. Wenye nyota hii wana kipaji kikubwa cha kuwasiliana na watu ambao wako mbali kwa kutumia akili zao au hisia walizokuwa nazo. Tabia zao kimaumbile na mapenzi. Mapacha ni watu wenye hisia kali sana ambao wanakasirika upesi, ni watu wasiotulia na wenye uwezo mkubwa wa kujieleza na kuzungumza. Wanaweza sana kushawishi watu, wanapenda sana mabadiliko na tofauti na kujua mambo. Wanapenda watu na wanapenda kujumuika na watu, lakini wakati mwingine hawaeleweki. Wanapenda sana kusafiri na wanajulikana sana kwa hadhi yao ya kuwa na sura mbili. Kuna wakati wanakuwa na hisia tofauti na muda si muda wamebadilika. Pamoja na kwamba hawapendi kubanwa sana, ni watu wachangamfu na wenye mahaba mazuri. Katika mapenzi wanahakikisha kwamba hawawachoshi wapenzi wao. Watatumia muda mrefu kuzungumza maneno mazuri na wapenzi wao ili kuhakikisha kuwa uhusiano unazidi kuwepo. Katika mapenzi, wao wanapenda vitu au mambo tofauti tofauti. Wakihisi wamechoshwa, basi huwa wa kwanza kuondoka aidha kwa muda au moja kwa moja. Uaminifu ni kitu kigumu kwa mapacha. Mara zote wanahisi kwamba kuna kitu anakikosa nje, hivyo basi watatoka sana nje. Hata kama wakiwa wana ndoa yenye furaha, wengi wao wanafikia hatua ya kuishi maisha ya sehemu mbili, mke na bwana au bwana na mke. Kazi na biashara za mapacha. Kwa vile wenye nyota hii asili yao ni upepo na wao ni wenye kuzaliwa kwenye mawasiliano na uhusiano, wanapenda sana uhuru na uwazi katika kazi zao. Kazi zao hasa ni zile zinazohusiana na mambo ya utangazaji wa redio, television, kazi ambazo zinahusika na mambo ya vitabu au uchapishaji vitabu, kazi za kufundisha na kazi za ushauri na saha. Vile vile wenye nyota hii wanatakiwa wafanye kazi za ukalimani au kazi za biashara, lakini zinazohusiana na safari za nje. Mavazi na mitindo. Mapacha wanatakiwa kuvaa nguo zenye mitindo ya kisanii, nguo ziwe nyepesi na zilizonyooka, ziwe za rangi ya njano na nyeupe. Kitambaa kiwe kama hariri, chepesi na chenye kumeremeta. Wake kwa waume wapendelee kuvaa suti na ikiwezekana wasikose kuvaa glove. Magonjwa ya mapacha. Nyota hii inatawala mabega, mikono, viganja na sehemu ya juu ya mbavu. Tatizo la kuto kupumzika kwa sababu ya kutafuta mambo mapya ndiyo yanayosababisha maradhi kwa wenye nyota hii. Wanasahau miili yao na mara nyingi wanapata matatizo ya neva kutokana na uchovu wa mishughuliko mingi. Magonjwa yao makubwa ni kukosa pumzi au pumu, matatizo ya kifua, mafua ama flu, Ajali za mara kwa mara kwenye mikono na mabega. Vyakula nchi na miji ya mapacha. Mapacha wanashauriwa wapende kula vyakula vifuatavyo ambavyo ndiyo vinavyotawaliwa na nyota yao: kuku, raspberry, karoti na uduvi. Ili kupata mafanikio ya kinyota, wenye nyota hii wanashauriwa watembelee au waishi katika nchi au miji ifuatayo inayotawaliwa na nyota yao. Nchi hizo ni Ubelgiji na Wales, na baadhi ya miji ni London, Uingereza na San Francisco, Marekani. Madini ya mapacha ni fedha. Vito vyao vya kuvaa katika pete ni kama nilivyokueleza hapo awali. Mafusho ya mapacha yanaitwa kashu muhlibu ama kachil. Mafusho haya yapo kama maua yaliyokauka, rangi yake ni kahawia. Kwa kuleta bahati, choma siku ya Jumatano kati ya saa 12 asubuhi hadi saa 1 asubuhi au kati ya saa 7 mchana hadi saa 8 mchana. Funguo ya nyota ya mapacha ni ninafikiria, basi wao wakifikiri kitu hukamilika. Usikose kusubscribe na kunifollow. Karibu tena katika somo la nyota ijayo, tutakutana hapa hapa. Asanteni, bye bye.